Mwanachama wa mnyama Simba Agnes Malkiadi maarufu kama Aggy Simba amelalamikia kitendo cha sekretariat ya klabu hiyo kumfungia kujihusisha na masuala yanayohusu klabu hiyo, akitaka afikishwe katika kamati ya maadili kwa ajili ya kuwasilisha utetezi wake. Akizungumzia kufungiwa kwake, Aggy Simba amesema kwamba barua aliyopewa na sekretariat hiyo inasema amefungiwa kwa kosa la kuitisha mkutano kinyume cha taratibu na kuchochea migogoro ndani ya klabu, jambo ambalo anadai sio la kweli. Ninakosa haki kama mwanachama wa timu yangu Simba kwa sababu barua inasema tutaitwa kwenye kamati ya maadili na hatujaitwa bado mpaka sasa, ili nikasomee mashtaka yangu na mimi niweze kusikilizwa. Siruhusiwi kujishughulisha na masuala ya klabu kama yapi. Ninakosa haki ya kuwa huru kurushwa katika mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba kwamba nimefanya hayo mambo ni kulichafua jina langu, ameweza kulalamika. Aggy Simba alisema kwamba barua inaeleza ataitwa katika kamati ya maadili, lakini mpaka sasa bado hajaitwa na hajui nini kinakwamisha kupata haki yake mpaka sasa. Aggy Simba ambaye mbali na kuwa mwanachama wa Simba pia ni mshabiki kindakindaki wa timu hiyo ya Msimbazi Simba, ana shauku ya kurejea kuendelea kuisapoti timu yake, huku akisifu kitendo cha Mo Dewji almaarufu kama Mo kurejea katika nafasi ya uwenyekiti wa bodi na kueleza kitendo hicho kitaipatia timu hiyo matokeo chanya katika msimu ujao. Sababu ya kufungiwa ni kuhamasisha mkutano wa wanachama bila kwa kinyume na utaratibu. Mkutano huo lengo lilikuwa ni kuwakutanisha wanachama na kutoa maoni yao juu ya utawala wa mwenyekiti Mangungu na Salim Ama Try Again ndani ya Simba. Aggy Simba hayupo peke yake kwenye kifungo hicho, bali kuna mwenzake mmoja ambaye anaitwa Dr. Mohamed aliyekuwa msemaji wa tawi la VIPB, naye ameweza kufungiwa. Hii ni Bongopod. Mimi naitwa Pidi Gwai.